Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Mei 31, 2023, siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema bangi katika biskuti na keki. Bangi katika biskuti na keki. Hiyo ni habari ukurasa wa pili inasema uchunguzi wa baini pia imo ndani ya majani ya chai, kahawa, juisi na asali. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Nipashe. Lakini yaliyomo ndani ya gazeti la Nipashe kuna habari inayosema TANESCO yasema SGR haitokosa umeme. Lakini ACT Wazalendo yalia na umaskini Rukwa. Lakini huku Chongolo ataka usimamizi skimu. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Nipashe. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Dr. Mwinyi asisitiza hawatoficha kitu ripoti ya CAG Zanzibar. Hawatoficha kitu ripoti ya CAG Zanzibar. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe, kurasa za michezo na burudani, linaanza na habari inayosema Yanga yatanguliza mashushushu Algeria. Yanga yatanguliza mashushushu Algeria, lengo kukwepa hujuma za Waarabu kuelekea mchezo wao wa fainali. Lengo ni kukwepa hujuma za Waarabu kuelekea mchezo wao wa fainali. Lakini Simba yaanza mikakati Super League. Simba yaanza mikakati Super League. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linasema mahojiano maalum, bosi wa zamani Ikulu afunguka, asimulia misimamo yake kwa Nyerere, Mwinyi, Sokoine na JPM. Ni uchumi aliyesoma darasa la kwanza kwa wiki mbili. Hii ni habari endelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini Majaliwa, tumejipanga wananchi watumie nishati safi. Huyo ni Kassim Majaliwa. Mkakati kitaifa diplomasia ya uchumi waja. Hiyo ni habari ukurasa wa pili inasema mkakati kitaifa diplomasia ya uchumi waja. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangalia kurasa za nyuma za michezo na burudani, kwenye gazeti lako la Habari Leo tunaona kuna habari inayosema safari ya Yanga Algeria yaiva. Safari ya Yanga Algeria yaiva. Filamu ya Eonin ya kukuza waigizaji Tanzania. Filamu ya Eonin kukuza waigizaji Tanzania. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 21. Mayele Inonga waitwa DRC. Mayele Inonga waitwa DRC. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema ripoti ya APRM kuwasilishwa kwa wakuu wa nchi na serikali 2024. Lakini ujenzi wa bwawa la Nyerere wafikia asilimia 87. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kuna habari ukurasa wa 4 inayosema uunganishaji umeme vijiji wafikia asilimia 94. Uunganishaji umeme vijiji wafikia asilimia 94. Vilivyobaki kuunganishwa kabla ya Juni 2024. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye ukurasa bado kuna habari inasema Kabudi tuachane na ndoto za uraia pacha. Huyu ni Kabudi asema tuachane na ndoto za uraia pacha ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Tanzania Leo tunaona kuna habari inayosema watu 262 kwenda na Yanga Algeria. Watu 262 kwenda na Yanga Algeria. Msafara kubeba wachezaji, viongozi na mashabiki. Msafara kubeba wachezaji, viongozi na mashabiki. Lakini Samatta afukuzia rekodi mpya Ubelgiji. Samatta afukuzia rekodi mpya Ubelgiji. Azam yaipania Coastal Mkwakwani.
Azam ya ipania Coastal Mkwakwani. Lakini bado kuna habari ya kimataifa inasema Ten Hag amfungulia mlango Maguire. Ten Hag amfungulia mlango Maguire. Hilo ni gazeti lako la Tanzania leo. Kwenye michezo pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na Tanzania leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, na lenyewe linaanza na habari inayosema Rais Mwinyi akemea propaganda za upotoshaji wa kisiasa. Lakini Majaliwa mwalimu wa walimu. Huyo ni Kassim Majaliwa, mwalimu wa walimu, mtu mwenye uwezo wa kufanya hoja ngumu kuwa nyepesi ikaeleweka. Atoa somo ulazima wa jamii kuanza kutumia nishati mbadala. Awataka Wizara ya Nishati kutekeleza maagizo ya Rais Samia juu ya matumizi ya nishati hiyo. Hili ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Chongolo sasa ataka msimamo kwa vijana. Chongolo ataka msimamo kwa vijana. Waziri Kairuki, Dr. Nchemba washuhudia utiaji saini mikataba ya mradi wa DMDP wa pili. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa mbele, sasa tuangalie kurasa za nyuma. Gazeti la Mwanahabari linaanza na habari inayosema Chama ataja sababu ya wao kupoteza msimu huu. Chama ataja sababu ya wao kupoteza msimu huu. Vilabu vya mtamani Victor Osimhen. Vilabu vya mtamani Victor Osimhen. Eddie Howe aliyehojiwa kuhusu kushuka daraja. Huyo ni Eddie Howe alihojiwa kuhusu kushuka daraja. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za nyuma, kurasa za michezo na burudani. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema ACT Wazalendo yaelekeza serikali kuongeza bajeti sekta ya kilimo na viwanda. Chongolo awataka wanachama CCM kuongeza kasi utafutaji wanachama wapya. Rais Mwinyi akerwa na propaganda upotoshaji kutoka kwa wanasiasa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Majaliwa fanyeni kazi, awatia nguvu na hamasa watendaji wa Wizara ya Nishati na serikali kwa ujumla. Ampa tano Waziri Makamba kwa mabadiliko makubwa kwenye utendaji na weledi wa Wizara ya Nishati, lakini awataka kuongeza uwezo wa kujitegemea kwa mafuta, safari ya nishati mbadala inasonga mbele. Lakini kuna habari inayosema mradi wa DMDP namba 2 wanukia Dar es Salaam. Waziri Kairuki na Nchemba washuhudia utiaji saini mikataba ya usanifu mradi huo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie kurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga kwenye michezo na burudani. Kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Masta Yanga waahidi kulipa kisasi Algeria dhidi ya USM Alger. Masta Yanga waahidi kulipa kisasi Algeria. Beki wa timu ya taifa ya Rwanda Thierry Manzi kutua Simba. Beki wa timu ya taifa ya Rwanda Thierry Manzi kutua Simba. Familia ya shabiki wa Yanga aliyefia kwa Mkapa waomba msaada serikali na Yanga. Familia ya shabiki wa Yanga aliyefia kwa Mkapa waomba msaada serikali na Yanga. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye habari za kimataifa za michezo tunaona kuna habari inayosema Joao Felix kuikosa Chelsea msimu ujao. Joao Felix kuikosa Chelsea msimu ujao. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Jamhuri na lenyewe kwenye kurasa za mbele lina nini cha kutuhabarisha. Inaanza na habari ukurasa wa 9 inasema sera mpya mageuzi ya elimu Tanzania. Muswada wa fedha wa 2023 ukurasa wa 7 wamchochea Raila kuandamana. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Jamhuri. Lakini Zanzibar watapanya fedha za Rais Samia. Zanzibar watapanya fedha za Rais Samia ni zile zilizotolewa katika miradi ya Uviko 19. Ripoti ya CAG ya baini madudu mengi. Kampuni zilizopigwa marufuku Black Shade zapewa zabuni za ujenzi. Lakini CWT Teuta mahututi. Kiburi ukaidi wa viongozi wa juu chanzo cha mifarakano. Walimu kiongozi anayegomea rais wa nchi hatufai. Walimu wasema kiongozi anayemgomea rais wa nchi hatufai. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Kwa heri mkono, maisha yako yanasherehekea Musoma. Maisha yako yanasherehekewa Musoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Jamhuri. Pakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Jamhuri, tuangazie sasa gazeti lako la Majira.
Kwenye gazeti la Majira na yenyewe linaanza na habari inayosema Tanzania kamilisha maandalizi ya ripoti ya APRM. Lakini serikali yatangaza vita kali nchini ni kwa watengenezaji vyakula vyenye viambata vya dawa za kulevya na vile ambavyo walaji wakubwa ni watoto, yanika mikakati yake. Malaria kutokomezwa nchini ifikapo 2030. Lakini Kassim Majaliwa atoa kauli na kusema fanyeni kazi msiogope lawama. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Chongolo aendesha harambee ujenzi wa nyumba ya balozi Isimani. Chongolo aendesha harambee ujenzi wa nyumba balozi Isimani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 3 inasema Mbowe awataka Igunga kuiunga mkono Chadema. Mbowe awataka Igunga kuiunga mkono Chadema. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti la Majira. Lakini kuachana gazeti la Majira, sasa tuangazie gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, na lenye linaanza na habari inayosema wanakijiji Singida walia na mgodi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Wanakijiji Singida walia na mgodi, ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Raia Mwema. Bilioni 200 kuzalisha madini ya nikeli nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kwenye makala Amos Makalla wavumao baharini papa Lemutuzi yumo. Hiyo ni makala sasa inasema wavumao baharini papa Lemutuzi yumo. Hiyo ni habari ukurasa wa 13 wa gazeti lako la Raia Mwema. Waziri wa JPM ya mkuta mazito. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, anasema waziri wa JPM ya mkuta mazito. Karume amwaga mboga, adai suku ina nia ya kuibeba CCM kwenye uchaguzi. Rais Hussein Mwinyi apuuza ampuuza. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Raia Mwema. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ripoti maalum hapa inaandika ukurasa wa pili, nguvu za kiume janga jipya. Hiyo ni habari inasema nguvu za kiume janga jipya. Dawa dozi sasa ni zaidi ya 300,000. Wateja ni wazee kwa vijana. Wateja ni wazee kwa vijana. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Raia Mwema. Lakini kuachana na gazeti la Raia Mwema, tuangazie gazeti lako la Uhuru na lenyewe linaanza na habari inayosema faida ya ziara ya Rais Samia nje ya nchi zatajwa. Faida ya ziara za Rais Samia nje ya nchi zatajwa. Lakini hotuba ya Wizara ya Mambo ya Nje inapatikana ukurasa wa 7 gazeti lako la Uhuru. Serikali ya baini mbinu chafu kuchanganya biskuti na bangi. Serikali ya baini mbinu chafu kuchanganya biskuti na bangi. Chongolo achangia ujenzi wa nyumba ya balozi wa Shina. Chongolo achangia ujenzi wa nyumba ya balozi wa Shina. Lakini Majaliwa ahimiza matumizi nishati mbadala. Kassim Majaliwa ahimiza matumizi ya nishati mbadala nchini Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini.